Makazi, anwani ya makazi. Anwani ya makazi inaundwa na namba ya nyumba, jina la barabara na posti kodi inatambulisha eneo halisi pale mtu alipo.
Kwa majina naitwa Fadhili Salom Hussein, ni mkuu wa idara ya mipango miji na ardhi manispaa ya Ubungo na pia ni mwenyekiti wa kuratibu zoezi zima la anwani za makazi na postcode katika manispaa ya Ubungo. Nipende kutoa taarifa za postcode katika manispaa ya Ubungo kwa jinsi ilivyotekelezwa. Zoezi la postcode na anwani za makazi katika manispaa ya Ubungo lilianza kutekelezwa kuanzia tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 2022. Zoezi hili lilihusisha hatua mbalimbali, kwa maana kwamba zoezi lilihitaji uelewa, kwa maana kwamba watu waliokuwa wanatakiwa kufanya zoezi hili ikiwemo kamati walipata mafunzo maalum ambayo yalifanyika Morogoro. Kwa hiyo zoezi, kwa maana kwamba kwa watu waliopata mafunzo walihitaji kutoa mafunzo kwa wengine ili kufanikisha zoezi hili. Kama nilivyoeleza kwamba zoezi lilianza tarehe 18, ilikuwa ni kuratibu upatikanaji wa watu ambao wataratibu zoezi zima la anwani za makazi katika Ubungo. Na takribani tulitoa tangazo hilo na takribani tulipata watu zaidi ya 7,000 waliokuja kwa ajili ya kutekeleza zoezi hilo. Tulifanya recruitment na tukapata watu wachache ambao walipewa mafunzo na kuanza zoezi hilo. Utakumbuka kuwa manispaa ya Ubungo ina jumla ya kata 14 yenye mitaa 90 na mitaa yote ilihitaji zoezi hilo liweze kufanyika. Kwa hiyo tulihitaji nguvu kazi ya kutosha. Na tunashukuru Mungu kwamba zoezi hilo lilifanyika na vijana waliingia site na kuweza kukusanya.
Kwa majina anaitwa Hawa Abdurahmani, ni diwani wa viti maalum halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Kipekee kabisa tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya katika nchi yetu. Lakini tupo kwenye zoezi la postcode. Katika kata ya Manzese tuna mitaa 10. Tunamshukuru Mungu katika zoezi hili la postcode kwenye kata yetu limeenda vizuri kwenye mitaa yote 10. Mpaka kufikia leo kata yetu ina nyumba 5328, lakini vibao vimefikia karibuni takriban vibao 1500 kwenye kata nzima na mitaa yote 10. Sasa tuko kwenye hatua nzuri zaidi katika kata yetu.
Kwa majina naitwa Peter Rafael Chawala, ni afisa mtendaji wa kata Manzese. Zoezi lililokuwa mbele yetu sasa hivi kama mnavyoweza kuona ni uwekaji wa vibao, na kata Manzese ni kata pekee ambayo inafanya vizuri, na hii ni kutokana kwamba kushirikiana na wenyeviti wote wa serikali ya mitaa, uongozi mzima wa kata. Kata nzima ya Manzese ina jumla ya nyumba 5328.
Kata ambazo zilikuwa zinafanya kata mbalimbali, kwa mfano kata ya Manzese zoezi lilikamilika, wao walikusanya takribani anwani zilizosajiliwa kwenye mfumo zilikuwa ni 5,200 na kitu. Na hizo hizo ndio zilizosajiliwa na hizo hizo ndio zilikuwa ni makadirio ambazo hizo zilifanyika, ambao ni sawasawa na 100%. Sio kata hiyo tu peke yake, na ni kata nyingine zilifanya katika 100%.
Kwa majina naitwa Odo Ramadhani Kambaga, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Chakula Bora, ambaye katika zoezi hili la posti kodi mimi ni msimamizi mkuu. Mtaa wangu wa Chakula Bora ulipata bahati kufanya sensa ya majaribio. Kwa hiyo zoezi hili la posti kodi kwetu halikuwa na tabu sana, lilikuwa na mafanikio makubwa sana mpaka hatua ambayo tumefikia jana. Nilipokea vibao karibuni 200 na mpaka dakika hii tumeweza kuziwekea nyumba 100. Kwa hiyo zoezi la posti kodi kwangu halikuwa na shida kubwa. Sensa ile ya majaribio imeleta dira ambayo sensa inayokuja itakuwa ni nzuri sana. Hamasa iliyokuwepo mara kwanza kwenye sensa ya majaribio ndio hamasa ambayo tunakwenda kuifanya na sensa inayokuja. Nina imani wananchi wengi watajitokeza, kwa hiyo sensa kwetu itakuwa na mafanikio makubwa, kwa sababu mtaa wangu ulifanikiwa kuwa wa kwanza kufanya sensa ya majaribio.
Lakini kipekee tuwahamasishe wananchi katika zoezi zima la sensa ya watu ya makazi, ili utambulike kama mwananchi lazima uhesabiwe, na niwasihi wananchi wenzangu tushiriki katika zoezi la kuhesabiwa. Lakini nikiwa kama diwani wa viti maalum ni waase hasa wanawake wenzangu, ziko tabia za wamama kuwaficha wale watoto wenye mahitaji maalum, hivyo ni vyema na wao wakahesabiwa ili tutambue ni jinsi gani serikali yetu ya awamu ya sita itawasaidia watu wote katika rika zote na nyanja zote. Asanteni sana na washukuru sana.
Tunaimaliza anwani za makazi na postcode, tunaikaribisha sensa 23 Agosti, jiandae kuhesabiwa.
Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wa Ubungo waendelee kushiriki katika zoezi hili la anwani za makazi, Kwa maeneo ambayo walikuwa na changamoto, kwa kuainisha zile changamoto kama zimekamilika kwa ushahidi, na pia wajiandae kushiriki katika zoezi zima la sensa ya makazi na watu linalokuja. Kwa hiyo ni muhimu kwa mazoezi haya mawili katika mustakabali wa maendeleo ya taifa letu.